He bwana, nikaona pale umetoka sebuleni unakuja zako huku jikoni, nikajua labda ndo umekuja umekubali kupika kijana. Sasa nafika naona hapo umekaa tena mezani, chakula kiko wapi sasa?
Nimekuja huku jikoni nikusubirie wewe upike nile, maana wewe si ulisema utapika. Leo ni zamu yako mjomba, ulisema utapika wewe mwenyewe kumbuka.
We kijana, yaani nataka nikupikie mimi, yaani mimi msera kabisa nikupikie wewe mwanaume? Hizo zitakuwa ndoa ya kijana. Yaani wewe kaa hapo upike, tukae hapa tule. Yaani wewe pika chapchapu sasa.
Ila mjomba naye kweli, mjomba ni mama. Yaani akina mama mkiwezeshwa mnaweza. Yaani mjomba sasa hivi ajiita msela. Si nishakwambia toka nipo kule sebleni, hamna msela ambaye kakalili Biblia. Yaani msela upika chakula uzidisha hata chumvi. We msela gani mjomba? We sio msela mjomba.
Yaani we kijana, nishakwambia mi niite msera, alafu mi sio mmako, mjomba ni mama kwenye malezi, sio kwa huku kawaida. Unataka nibadilishe aka kajinsia? Mi ni msela we kijana.
Yaani hapo kwenye swala la kujiita we msela nakataa kata kata. Yaani we sio msela. Yaani we ni mama tu. Alafu kumbuka mjomba, umezaliwa siku ya wanawake duniani, kwa hiyo ni mamangu mzuri kabisa. Yaani we ni mama, usikatae.
Kwani we kijana, kuzaliwa siku ya wanawake duniani ndo niwe mama au na mimi niwe mwanamke?
Yaani tukianzia tu hapo, ushasema siku ya wanawake duniani. Haya, we mwanaume ulitafuta nini kwenye hiyo siku? Ukuziona siku nyingine uzaliwe?
Yaani we kijana, unanitia hasira, yaani mi ni msera kabisa. Nitakuja nikukamate, nikupige, nikuue. Yaani nakupiga na kuua kabisa, napoteza na ushahidi, na kuua na kutupilia mbali huko.
Yaani mimi nakujua mjomba, hiyo roho ya kuua mtu we huna, na hizo nguvu za kumuua mtu hauna kabisa. Na hivyo hivyo ndo akina mama walivyo. Yaani akina mama na roho laini kama ya kwako, wewe kuua mtu huwezi. Kwanza we ni mama tu, tulia.
Yaani we kijana, nitakupiga nikuue. Aya sasa, si unaniita mi mamako, unaniita mi ni mama. Aya, nimewezeshwa sasa, njoo unyonye. Mi si mama.
Ah, we mjomba, naijua hiyo, nije nyonye nini? We cha kunyonyesha unacho? We naijua hiyo, usisogee huko kabisa.
Basi sawa kabisa, yaani sawa sawa. Si ushajua sasa, sina cha kunyonyeshea. Sasa kwa nini unaniita mama ye jamaa? Yaani we kijana, nitakupiga. Mi ni msera.
Wajiita msela, msela gani? Umeamka asubuhi na njaa kama jana ujala hivi. Yaani msela unashindwa kuvumilia, yaani kukaa tu muda mdogo tu bila kula. Umeamka asubuhi na njaa njaa, msela kweli?
Yaani we kijana, kwenye swala la njaa hapo umenigusa kabisa. Hebu kwanza tuache masiara, tunakula nini sasa? Hapa tufanye harakati za kula, maji hamna ujue.
Kwani mjomba, toka nipo sebleni pale, si nimekwambia kabisa, tukitaka tupate maji kwa haraka haraka tukauchome ule mti, afu tuite jeshi la zimamoto, likishakuja tuchote maji wenyewe lazima mti ule moto, si tunachukua maji tunapikia.
Sawa kijana, wazo lako lilikuwa zuri kabisa, tunapata maji. Ndo nikakuuliza hapo hapo, sasa ule mti wangu ukishaungua, napata wapi mti mwingine? Yaani hapo kwenye mti ndo ulinichanganya, eti nipande mti mwingine. Ule mti unajua umekaa miaka mingapi pale? Una historia gani?
Shida sio historia ya mti, shida sio kupata ule ule mti. Si tunapanda mti mwingine, kwani ule ulikuwepuge pale pale, si ulipandwa? Alafu ukiangalia umuhimu wa mti, ujue hapa hatutakula chochote, tutabaki njaa humu ndani tunatazamana tu.
Yaani we kijana, ulivyoongea kwa hisia na ulivyoongea taratibu hivi kama mtu hivi, yaani kama ulitoa wazo la maana hivi, kumbe ni wazo la kubomoa kabisa hilo. Sasa tukiuchoma huo mti wake uangukie nyumba nayo iungue, haya tutapata nyumba mbili au tutapanda na hii nyumba?
Kwani nyumba pia si ilijengwa? Tuachane na hayo yote, haya tuwe serious. Nakuuliza swali mjomba, una njaa au hauna njaa?
Njaa ipo ya kijana, yaani anko wangu, si njaa ilinipasha usiku, huoni hadi nimekuja kuamsha asubuhi asubuhi pale, nikataka uje huku upike, make sielewi, huku tumboni naona kuna zunguka zunguka, ni njaa hiyo.
Yaani umeona wewe ulivyochanganyikiwa, yaani achana kuchanganyikiwa kwako, tumbo linavyokuchanganya ndo mimi ninavyochanganyikiwa hivyo hivyo. Yaani mi tumbo inanichanganya na wewe mpishi unanichanganya, hutaki kupika. Yaani mi nabaki tu nachanganyikiwa.
Kwa hiyo kijana, unataka sasa hivi unipe jina kama unavyonipaga, unataka uniite Mr. Mchanganyo Mchanganyo, maana mimi sielewi, ndo nahisi hapo kabisa ndo kinachofuata.
Yaani mjomba umejuaje? Nilitaka sasa hivi tu nikuite Mr. Mchanganyo, maana ile jina la Mr. Akiba Kibasi umelikataa. Sasa hivi nikuite Mr. Michanganyo Michanganyo. Na hisi hilo ungelipenda na umeshalitaja wewe mwenyewe. Yaani hilo umelipenda na sijui umejuaje.
Yaani shida sio mi kujua, shida ishakuzoea we mzee watu majina majina. Yaani kila kitu tutachokifanyaga humu ndani unanitafutia nickname yake, ndo maana nikajua. Sasa tuachane na haya yote.
Yaani kuachana na haya yote, we ingia jikoni upike ndo tutaelewana. Ila ukisema tuachane na haya yote afu hutaki kupika, unataka nikuite msela au nikikuita msela utapika mjombangu?
Yaani ya kijana, ukiniita msera nafurahi kichizi. Unajua mi msera, msera toka enzi hizo, enzi za 98, yaani ndo msera mwenyewe.
Mjomba, hadi neno kichizo haijua kulitumia. Yaani wewe sio msela bwana, nakufariji tu. Msela gani unaimba kwaya? Msela jina lako lipo kwenye Biblia. Msela kitabu chote cha Zaburi kipo kichwani. Embo acha masiala.
Basi sawa, na mimi naacha masiara, na wewe acha mastori yako. Yaani unapenda mastori ya kijana. Hapa tumeleta mada mezani, tunapikaje pikaje, mi njaa inauma. Nimekuona umetoka zako sebreni pale kucheza game, umekuja huku jikoni, nikajua unapika, nafika unaleta mastori tu.
Jamani mjomba, yaani njia rahisi tu. Kama tumeshindwa kula chakula, tunakula hata stori. Au unataka ule jeuri yako, basi kula jeuri yako kwa kuwa umegoma kupika.
Basi sawa, sitaki kula mastori, sitaki kula jeuri yangu. Hapa ninachotaka ni chakula. Ah, lete mwafaka sawa, kama kijana kabisa, hebu lete huo mwafaka.
Basi sawa, kama njaa inauma, alafu imeshindikana kupika kwa sababu maji hayapo, tufanye hivi, tuagize chakula tuje tule au tuagize maji yaje, yani tununue maji.
Eh bwana, yaani tuagize maji, maji ya kazi gani sasa? Yaani maji bora hata ya kununua chakula, ila mimi nataka chakula cha kupika si wenyewe, ndo kinakuwa kingi afu kitamu. Sasa tuagize maji ya nini?
Da, yaani kweli mjomba, njaa imekuuma hadi unasahau. Maji ya kupikia si hamna. Cha kufanya tuagize maji ili tupate maji ya kupikia tupike.
Ndio ya kijana, yaani ankos, unajua tena kauze aka. Kauze kanachanganya. Muda muda nasahau na mimi bwana. Tuagize hayo maji sasa. Tuyaagize.
Sawa, maji tunaagiza tu, ni kitendo cha kupiga tu simu yanaletwa, tunalipia. Haya, hela kuagizia hayo maji iko wapi sasa mjomba?
Hera gani ya kijana? Kwani mimi ulinipa hera? We agiza tu hayo maji.
Sijasema kama ulinipa hela, ila nipe hela sasa hivi ili niagize hayo maji yaletwe, tupike hapa. Ndani hamna maji, tutapikaje bila maji?
Sawa kijana, lakini mie hera zangu zireisha. Hapa cha kufanya ni wewe bwana, urete hizo hera zako, toa hera yako tutumie, afu nitakulipa.
Ah, mjomba naijua hiyo, sio mara ya kwanza. Nafanyaga hivyo hivyo yani. Wananiambia toa hela yako utanilipa, hujainilipa hadi leo. Yaani mjomba leo sitaki, lipa hela yako wewe.
He kijana, mi sina hera, hera zote nimemaliza, ndio maana nimeamka na njaa. Yaani ningekuwa hapa na hera ningekusumbua, si ningepitiza huko huko kwenda kula hata migawani mahotelini huko. Yaani hapa sina hata mia.
Huna hata 100. Ah, basi toa hiyo 10,000. Si una 100, leta hiyo 10,000 sasa.
Yaani nikisema sina hata mia namaanisha yani sina hera yoyote, so kama sina mia halafu na hera nyingine. Kijana nielewe, sina hera yoyote hapa, yaani hata ukinisearch hukuti chochote.
Basi sawa, haina shida. Mi hapa niko na wazo kuhusu tupate hela chapchapu hapa.
Ndio wewe anko, yaani mjomba wangu, hujawahi kosaga mawazo. Yaani wewe na mawazo kila muda, mawazo ya kitajiri, mawazo ya hela. Haya, leta hilo wazo lako sasa.
Yaani hapo mjomba, lete picha za ex wako, niende mi huko nikachangishe hela ya lambilambi, nitaambia amekufa, tutapata hela ujue.
Sawa ya anko, yaani ex picha zake tukamchangisha rambirambi, yupo hai ye kijana. Sasa akiziona au yani akija akifa kweli itakuwaje? Na rambirambi tushachangisha.
Yaani mjomba, wewe usiwaze kuhusu yeye. Alivyokuwa anakula hela zako alikuwa anawaza. Cha msingi bwana, sisi tumtumie yeye mwenyewe, yaani tutumie picha zake na sisi tupate hela. Tukishapata hela tutajua sisi, yeye akifa atajua mwenyewe.